Ni furaha gani nilionayo kwa siku ya leo, mpenzi msikilizaji wa Said TV Media, mahali popote ambapo naendelea kutusikiliza mira kama na hii, nasema asante kwa kuweza kuichagua Said TV kwa ajili ya kuweza kusikiliza habari zake, habari ambazo zinasomwa naye mtangazaji wako Sudi wa Sudi Valente, ikiwa leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 13 Julai mwaka 2025. Na bila shaka matumaini yangu ni kwamba wewe ni mwili wa afya na umeamka salama. Wapa msikilizaji ni muktasari wa habari zetu. Umewasili mjini Baraka kisha kumaliza misheni ya kuondoa vizuizi ambavyo vilikuwa vinasumbua wasafiri katika vijiji mbalimbali tarafani Fizi na hata ndani ya muji wa Baraka. Jiji la Baraka ni jiji ambalo linapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu ya Kusini. Tutakuwa na hayo msikilizaji na mengineo, nasema asante na tegea sikio mwanzo hadi mwisho kunako ukurasa huu wa habari. Na hivi sasa tuanze habari zetu na hapo katika muji wa Baraka na taarifa unaosema kuwa kazi za ujenzi wa kilalo kinachounganisha kata ya Aibazi ya kwanza na ile Aibazi ya pili ndani ya muji wa Baraka zimeanzishwa na zikizaminiwa na gavana makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Elakano. Tayari zimeanzishwa kama ilivyopangiliwa. Kwa swala hilo, shirika la nyumbani la Bana Bankari limeomba raia wa muji wa Baraka kutegemea kazi za kudumu kwa kilalo hicho. Delo Ekiamba Sauzie ni mwenyekiti wa shirika hilo la Bana Bankari ndani ya muji wa Baraka wanaosimamia kazi hizo za ujenzi wa kilalo, ameambia Said TV Media kwamba kilalo hicho kinajengwa na kina uwezo wa kuistamili aina zote za magari, huku watu pamoja na pikipiki zitakuwa zinapita bila shida yoyote. Delo Ekiamba Sauzie kwenye microphone ya Said TV Media.
Ndiyo, kazi zile wana mtangazaji zimeanza, na kizana unajua kama vice gouverneur yeye kama tena vile mbunge wa tarafa la Fizi kipindi ametia jiwe na akatoa ahadi ya kusema dans 48 heures inabidi ile kazi ya ujenzi wa kilalo kile cha Malala Aibaz kianze, na kile kilalo kinaanza. Bwana mtangazaji, sitasema kiwango cha hela kimetiliwa pale, lakini mheshimiwa vice gouverneur kwa kupenda jiji lake ametoa hela za ujenzi wa kile kilalo kijengwe kwa condition ya mzuri, ili gari zote za kawaida, makamion, kila hali yote ya gari ipate kupita pale. Na unajua ni sisi kama vile watoto wa muji, sisi kama vile wana Bankare ndio tuliofanya ile projet, na anayejenga kile kilalo ni engineer mwenye iko na experience na ishawahi kujenga vilalo vingine. Inaweza kuambia cha kwanza, raia iwe kwanza na confiance na shirika letu la Bana Bankar, kwa sababu sisi kama vile watoto wa muji hatuwezi kupendekeza tufanyiwe kitu kenye akitadumu, kwa sababu tunafanya kitu kenye watoto wetu watakuya kuerichacho kesho. Na ningeomba raia ni vema muwe mnafanya visit, munaenda angalia condition ya kilalo gisi kinajengwa, munafanya interview meme na engineer. Alors kitu kizuri kinaonekana, hiki ni kitu kenye kitadumu miaka.
Kama ulivyojuzwa mpenzi msikilizaji wa Said TV Media kunako ukurasa wa habari muhimu ni kwamba umewasili mjini Baraka ujumbe wa wazalendo uliokuwa katika vijiji mbalimbali ndani ya tarafa la Fizi na hata ndani ya mji wa Baraka kwa ajili ya kutoa vizuizi bandia vilivyowekwa na wazalendo kwa kutoza pesa kwa wasafiri kinyume cha sheria. Mwandishi wa muungano huo Bwana Mobutu amesema kuwa wameondoa vizuizi mbalimbali bandia na hivyo wasafiri wana uhuru wa kusafiri bila shida yoyote, huku wakisema kuwa ilikuwa ni kazi ngumu kwa kuondoa vizuizi hivyo, kwani wazalendo ambao walikuwa wanakaa kwenye makamba tayari wameondoka bila shida yoyote.
Ndiyo, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa nguvu. Tumetoka hapa, tumeanza Makobola, tunakuya tunafika Sebele, tukakuta kuna mabariere wa pande lenje kwenda ya Fizi, tukaacha tunabomola na kulunguza, alafu tukakwenda tukatosha zingine bariere zikumja mpaka Misisi. Lakini leo tumemaliza, tumetoka Misisi, Misisi Lulimba, tumeacha bariere moja, tunashuka tunaacha ingine bariere pale kwa antenne na ingine chini pale ya kuko tuka ya Toronto iko chini ya Fizi.
Na hapo hivyo hatuna ingine barrière ambayo tuliacha njiani, na kwanza watu wana urahisi sasa ya kwenda. Tulikuta njia ya Fizi kwenda mpaka Misisi, batu abapiti banaanza pita ya kubashikalangwa, na najua kama tulioyafanya yatarahisisha wa motard kupita pale. Ndio tumechukua hatua. Kuna wale ambao tulio wanyang'anya masiraha na kuwapiga na kulunguza, na wale wengine ambao watakuwa watatia roho ngumu, kinachobaki watasakwa na umoja wa wazalendo, sababu wasiaibishe na kutukanisha uzalendo. Ndio ninaambia raia kwamba wawe na matumaini, sisi pamoja tutashinda, sababu hatuna haja ya kutesa raia. Haja yetu ni ya kutia raia na amani na usalama, na watembee bila tatizo lolote lile.
Ni kufikia hapo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, mahali popote ambapo unaendelea kutusikiliza, ndipo naweka nukta kunako habari zetu za siku ya leo, huku nikisema asante kwako uliyenitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente, na uwe na asubuhi njema na yenye mafanikio vile vile. Kwaheri.